Tanzania sasa hivi imekuwa ni kitu kizuri na kitu kikubwa. Yeah.
Ibra.
No, kwenye hii masumbwi. Lakini obvious mimi napenda Mwakinyo sana.
Mdigo.
Yes.
Sultani wa Tanga.
Of course.
Unapenda maneno yake au?
Napenda kazi yake. Kwa Tanzania obvious. Ukisema masumbwi lazima mtaje Mwakinyo. Kwa hiyo mimi nimeanza kumfahamu Mwakinyo kupitia masuala ya boxing na ndo fan wake mkubwa. Lakini katika hii ya tarehe 26 mimi niko na Ibra.
Unatamani mkanda ubaki kwa Ibra.
Kabisa.
Anapigana na South Africa.
Kabisa.
Una nini la kumwambia Msauzi?
Ajiandae. Yaani akija, unajua Tanzania sisi ndo tunakulaga ugali kilo 10. Unajua wanaume wa Tanzania ugali kilo 10. Kwa hiyo kama yeye alishazoea kula pizza pizza huko, huku ajiandae. Yes.
Wale ambao bado wana uoga uoga kuingia kwenye masumbu, na nini la kuambia kwa mama?
Mimi napenda kuambia kitu kimoja. Waweze kujitoa, waweze kusupport. Unajua vijana wengi sasa hivi wamekuwa wako katika masuala mabaya, sema uharibifu, uhalifu. Lakini tunaomba vijana wengi ambao hawana kazi, hawana ajira, boxing sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo waingie katika ajira kama hizi, waweze, mama anatoa hela. Yes, mama anatoa pesa sasa hivi. Kwa hiyo waingie huku waweze kujiajiri wao wenyewe.
Vipi Ibra, tunampa zawadi kama tuliomwahidi Faisal Salum?
Of course. Yaani naamini itakuwa zaidi ya Feitoto.
Mwambie Ibra sasa anakusikiliza.
Ibra, mimi natoa ofa. Ofa yangu iko vile vile kama ulivyotoa kwa Feitoto. Ukichukua mkanda, mkanda ukibaki hapa Tanzania. Natoa ofa lakini siwezi kuiongelea leo, nitaiongelea ipo siku. Yes.
Ofa gani sasa hivi?
Sasa sitaki kuiongelea hapa leo, lakini mimi namwambia kuna ofa moja kubwa sana zaidi ya Feitoto. Yes.
Siku hizi wadada maarufu amekuwa mkituhumiwa sana kuharibu wachezaji wetu kwenye ligi. Tumeona kina Pacome, kina Aziz Ki wakishuka kiwango kidogo, lawama zinakwenda pia kwenu.
Unataja.
Kwako imekaaje?
Tusikia Hagi huyo bwana. Alikuwa naye Kidimbwi bwana, alikuwa naye Tipsy.
Kwani mimi nilivyokuwa na tuseme niko la Feitoto alishuka? Alipanda. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko naye ameshuka, mimi sijui huyu alikuwa na vigezo gani alifanyaje.
Unampa nini Feitoto mpaka akashuka?
Ule ulifanyaje mpaka Faisal akapanda kiwango?
Nilikuwa namsupport. Yes. Nilikuwa namsupport. Namsupport kwa njia nyingi. Ndio maana mpaka leo iko hot na mpaka leo iko juu. Yeah.
Lakini inakukera kwa namna moja nyingine ukiona labda kama vile Mobetto anavyorushwa maneno kwamba amemharibu Azizi au Karen Sima anavyotupiwa maneno kwamba amemharibu Pacome, huwa inakukera inakuumiza sababu wewe ushawahi kupitia kwenye hiyo scenario?
Mimi hainiumizi kwa sababu sijui Hamisa au Karen wanafanya nini. Mimi siwezi kujua. Lakini mimi nachojua labda wao kiwango chao labda kina Pacome wanajisahau. Lakini kama wakiweza kumtreat vizuri Pacome au Aziz Ki, obvious atapanda. Inawezekana baadaye na wanapanda na hapa stress maybe, siwezi kujua.
Kuna namna watakuwa wanafeli yani. Hawafanyi kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Hebu wewe wasanue
Ni kipi walikuwa wanakifanya?
wanawataka ma player, hebu wasanue.
Mimi napenda kuwashauri tu. Unajua wachezaji mpira wanatakiwa wa relax. Yeah, hizi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakiwapa stress watashuka kiwango. Kwa hiyo wanatakiwa wakiwa nao basi wafanye wawe na relax muda wote, waweze kuwasupport katika mechi zao kama nilivyokuwa na support Feitoto. Yeah.
Unatamani kuolewa na mchezaji mpira, mwigizaji mwenzio ama bondia au mwanamuziki?
Mwanamuziki.
Mimi naona ni sasa hivi hada bondia. Bada bondia.
Kwa nini bondia?
Kwa sababu bondia mimi naona sasa hivi kidogo bondia wamekuwa kidogo hata miili yao mizuri mizuri. Yani.
Wanapenda sana six pack.
Mimi sipendi six packs. Lakini angalau wanafanya mazoezi sana. Yani wanaweza kunilinda. Unajua unaweza ukatoka sehemu mtu akakuvamia tu sasa, yani ni haya bodyguard. Sasa huyo nitakayekuwa naye ndo atakuwa naye natembea naye.
Sawa na Aggy, zungumza na Tanzania kuelekea knockout ya mama.
Boxing ya mama, knockout ya mama, support masuala ya mpira, basi sasa hivi amesupport boxing za mama. Basi tukutane Superdome.
Shukrani.